Hiyo kesho yake sasa asubuhi namhadisia na yule nyoka nilivyoitupa hivi, yani alibadilika kawa mtu.
Alivyodondoka chini
Alibadilika kawa mtu hapo hapo.
na ukamtambua ni nani?
Yes, nilimtambua japokuwa siwezi kumsema.
Mnakutana na vitu vikubwa
Yaani unajua unaweza ukadisia, unaweza kusema kama movie vile.
kama movie kabisa, story ya Hawa ni filamu.
Yaani kama movie kabisa. Kwa kesho yake nikamwambia mama, asubuhi ya saa 12. No, ilikuwa saa 9 nilishtuka. Nilishtuka kwanza nikanywa maji. Nikamwambia mama, unaona 1 2 3. Mama akasema wewe kweli Hawa alikuwa amelala. Lakini kumbe mama alikuwa anamuona Hawa anahangaika sana usiku. Basi akamuuliza Hawa, vipi tumbo? Mama, tumbo linaniuma sana. Sio kama nimetoka kwenye operation, ni nini kina, yani nini inauma sana? Tumbo tu mama. Wakaja hao madaktari kuja kumwangalia. Wakakuta nyuzi kama 4, 4 3.
Zimekatika.
Zimekatika kabisa. Yaani kama kakisu kamekata hivi. Make bora zingekuwa zimeachia tu lakini zimeshikana. Yaani zingine zilikuwa hazijashikana kabisa. Dokta akasema kwamba hiyo tu ni kawaida. Atakuwa sawa.
Lazima daktari akupe moyo.
Yeah, atakuwa sawa. Japokuwa na yeye kichwani mwake anajiuliza sana. Basi wakawa wanafanya tu dressing dressing dressing, choo hakijaanza kutoka hapo. Jioni tu. Yes.
Baada ya yule nyoka, choo kikaanza kutoka tumboni.
Pita hapo hapo hapo. Yaani kwanza ikaanza kupita kama maji. Choo kikaanza kupita cha njano kabisa, kinapita kinapita kama maji yani. Kama maji. Hawa aliteseka. Hapo sasa hiyo siku ambayo nimeota, kesho yake ndo tunaruhusiwa. Ndo daktari akasema sasa hivi yuko nzuri, aende tu nyumbani. Atakuwa anafanyia dressing, tutampa daktari na nesi mzuri atakuwa anafanyia dressing nyumbani. Tukafika nyumbani kweli akafanyia dressing kama siku 2, lakini tukaona sasa hii hali inakuwa kubwa. Yaani nesi akiondoka hata hajafika anakoenda, anapigiwa simu rudi. Hivyo kwa hiyo tukaamua turudi hospitali. Maana hatuwezi kuamini tu manesi wa mtaani. Tukasema wenyewe ndio watamfanyia dressing wakati wenyewe hawajui chanzo cha kidonda. Ndio tukabidi kurudi hospitalini. Tukarudi hospitalini
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
wa pili.
Mpaka sasa yuko hospitali. Na nimeona ni tukiposti kwenye YouTube na kwenye Instagram, kwenye mitandao yetu ya kijamii, asilimia kubwa watu wanasema jamani, aende kwenye maombi, aende akaombewe, aende kwenye maombi. Hili nyie mnafanyaje? Kwa sababu na nyie pia kuna watu wanawapigia direct wanawaambia.
Make yes. Sasa hivi kuna watu wanakuja kumwombea pale hospitalini kila siku, maskini wanajitahidi sana. Yaani kila siku asubuhi jioni, asubuhi jioni wanakuja.
Mlienda kwa Mwamposa.
Lakini yeye hakuwepo, aliyemsaidia ni mtu mwingine, sio Mwamposa mwenyewe. Akawa ametupa mafuta na maji. Tukawa tunavitumia hivyo. Bado hatujaenda India lakini.
Hebu nikumbushe kitu. Wakati mlienda India akafanyiwa operation, alafu mkarudi, alikuwa kidonda kimeshafunga vizuri kabisa na nyuzi zimepona.
Kabisa.
Alichanwa baada ya muda gani kutoka India na alichanwa chanwaje?
Maki India tulitoka ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 5 2021. So tukawa tunasema jipu la kawaida. Tukarudi pale pale hospitalini ambapo tulipo sasa hivi. Maki kipindi hicho tulikuwa tumerudi Mwanza. Alikuwa anaendelea vizuri kabisa, yani tuko very yani hivyo. Tukurudi pale, kakaa mpaka daktari mwenyewe siku hiyo walikesha wote.
Kwa nini
Maumivu alikuwa anayapata siku hiyo, akasema huyu atumua.
walimtumbua hilo jipu?
Walibidi kulitumbua maana ilikuwa limejaa, alafu sasa linavuja. Maji yanatoka kwenye hilo jipu. Wakasema yani kwa hapa Mwanza kwa kweli sijaona. Nendeni tu moja kwa moja Dar es Salaam. Tukatoka hapo tukaenda moja kwa moja Dar es Salaam. Yeye akaondoka na ndege asubuhi yake. Tukaenda moja kwa moja Dar es Salaam, akamfikishia hospitalini. Alifika hospitali pale wakamfanyia tu first aid nini nini, wakamrudisha nyumbani. Sasa wakaenda kuonana na daktari bingwa pale hospitali inaitwa Ibrahim Haji.
Kafika pale Ibrahim Haji, kaonana na huyo daktari, akatutajia kiasi cha pesa kinachotakiwa, tukaitafuta. Kipindi hicho kwa kweli tuliona aibu kuomba Watanzania. Tulisema sasa watatuchoka.
Kuomba tena.
Watasema hawa watu ndo kama hivyo hayo maneno kwamba tumeshafanya kama kitega uchumi, sijui nini, yani tulikwepa. Na kipindi hicho tuko India, kuna msanii mkubwa tu. Yes, tulivyofika India nikamwambia dada yangu, sasa tumefika, tumjulishe huyu msanii ametupambania sana. Tumjulishe kwamba tumefika. Basi akamtumia message nzuri sana. Majibu ya yule dada mpaka leo message tunazo, hatujawahi kuzifuta. Yaani Hawa anapenda sana kuziangalia, anasema kweli mtu ukiwa hauna tatizo hilo kama la kwake, huwezi ukafeel ni kitu gani yeye anakipitia mgonjwa mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukababoja maneno yoyote ile unayojisikia. Kwa hiyo sikumuonesha ile message mpaka alipomaliza kufanyia operation, tunasafiri tunarudi Tanzania, ndo nikamuonesha.
Mtazamaji, niko na mdogo wake Hawa, na ukweli kama hujaona kile kidonda huwezi kuelewa, na anayoelezea ni kweli tu, lakini mimi kinachonistaajabisha, Flora Lauwo, wadudu wanatokaje tumboni wanatembea? Jamani, hebu chukueni hili jambo mnifikirie na nyie mtupe majibu. Wadudu wanatokaje kwenye tumbo wanatembea? Hivi madaktari, nasikia kuna daktari ambaye anamkimbia, yani apokei tena hata simu zake, hatoi tena ushirikiano.
Kabisa. Yaani huyo daktari kwa kweli hana ushirikiano wowote. Anakimbia kabisa. Yaani anakimbia. Hapokei simu, huyo ndio aliyomfanyia operation mara ya mwisho. Na sio kwamba tunamfuata ili tumwambie mbona umefanya hiki, tunataka tu atusaidie. Aseme ni nini kinataka.
Yawezekana ameshaona hawezi tena kumshona Hawa. Lile tumbo la Hawa, yani kawaida tumbo liko, yani si nisemeje Mungu wangu. Kawaida tumbo si limeshika hivi. Tumbo la Hawa liko hivi.
Iko yes.
Hivi. Yani lina uwazi mkubwa kama hapa mara tatu.
Hivyo hivyo, yeah.
Hivi, hivi, yani kuanzia hapa mpaka hapa lile tumbo liko wazi hivi. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ule uchafu unapotoka unaenda kwenye ile gozi aliyowekewa. Na ndio maana kila wakati uchafu unatoka, alafu ni uchafu wa ajabu. Kwa sababu yule binti hali.
Yeah, yani leo unaweza kutoka uchafu wa njano, kesho mara mweusi, au muda huo ukawa unachanganyika. Kuna kipindi iliacha kutoka choo ikawa inatoka mabonge ya damu.
Zile niliona.
Yes.
Yaani zinatoka mabonge ya damu makubwa, yani makubwa kama hii, inatoka bup, inatoka pup, inatoka pup.
Yes, lakini yes.
Ha, okay. Sikiliza, nisikilize. Mimi siji kumuona Hawa tena. Kwa sababu nikija kumuona Hawa asubuhi, siku yangu inaharibika kabisa. Lakini yeye mwenyewe ana smile.
Yes, yaani ukimkuta hivi hana maumivu.
Flora.
Yaani utasema huyu dada ndo anaumwa. Mkute kwenye maumivu.
Naomba nikuulize swali. Sasa hivi ndio yuko kwenye oxygen, nimeona na drip huku shingoni na drip nyingine mguuni. Kwa nini amemwekea mguuni?
Mguuni. Yaani mishipa yake.
Haionekani kabisa.
Mishipa yake haionekani.
Na wamesemaje madaktari sasa kutokana na hali alionayo sasa hivi hawezi kupumua vizuri, ndio hiyo anapumulia oxygen na anatakiwa kwenda Muhimbili. Nini kinafanyika?
Ni yani option ya mwisho. Hata madaktari wenyewe hata ukiwauliza leo lazima tu atakwambia yani huyu hapa hatuwezi. Maki ilifikia tu wakatuambia kabisa. Na sisi tukasema hatuwezi kwenda nyumbani kwa sababu dressing ya Hawa hakuna anaiweza.
Tumbo la Hawa liko hivi, liko kidonda kiko hivi. Hivi, ni kikubwa hivi. Hivi. Ndio tumbo la Hawa. Alafu huku pembeni kumeshashonwa. Kumeshonwa, kumerudiwa rudiwa, kumerudiwa rudiwa. Kushonwa huku pembeni, huku kumeshonwa hivi, pako hivi. Kama ninavyochora hapa, ndio tumbo la Hawa liko hivi, hivi. Hivyo ndio lilivyoshonwa tumbo la Hawa. Kutoka hapa katikati mpaka huku nyuzi. Sasa sijui wale wanaenda kumfanyia operation kitaalamu, mimi sielewi. Wanaendaje kuziba huu hapa na watashona nini tena hapa? Ili tumbo limeshachanika chanika, limekuwa kama taulo. Jamani. Sasa mimi nasema hivi, naomba tumchangie Hawa. Hawa pale hospitali kwa siku anatumia 200,000 na zaidi, kwa sababu anasafishwa, kila anaposafishwa mara moja ni shilingi 30,000. Anasafishwa zaidi ya mara 10. Hiyo mara 10 ni shilingi ngapi? Lakini bado kuna chumba pale hospitali analipa. Bado analipa kuonana na daktari.
Ile huduma tu anayofanya hawa pale ni huduma kubwa sana, na ndio maana hela zote tunazochanga zinaenda kulipa huduma ya hospitali.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.